Lisani fi sifati ayyun muqahqar, lisani ni ayyun muqahqar. Akaulizwa neno ayyun muqahqar nini? Akasema maneno haya ni maneno ambayo katika tafsiri sijui tutasemaje, ni kama Sayyidina Uthman radhiallahu ta'ala anhu kipindi cha Nabii Muhammad. Sayyidina Uthman alipotoa mali nyingi sana radhiallahu anhu, basi mnakumbuka alisema Mtume Muhammad, bakhi bakhi malun rabihun malun rabihun radhin anhu. Sasa neno bakhin bakhin, akaulizwa, je, tafsiri ya bakhin bakhin nini? Sasa ndio hii lisani ayun muqahqar. Tafsiri ya bakhin bakhin hakuna, ni zaidi mtu ametoshewa hana la kusema. Alibaki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema tu, hii ndio tafsiri yake, hakuna zaidi ya tafsiri hiyo. Yaani ni yale maneno yote yamekuemea, huna la kusema. Angalia watu wenye heshima zao, watu wenye hadhi zao, watu wenye mamlaka zao. Kwa mfano tuchukulie Mheshimiwa CD, ofisini kwake hivi sasa utakuta ni kila mtu ataka huduma pale, na wengine inawezekana amewasubirisha, na huenda ana simu nyingi, si yeye tu, hata mwenyekiti wa serikali mtaa hivyo hivyo, ukija kwenye chama hivyo hivyo, na sisi wengine wote tuliokaa hapa wote mpaka kina mama wana majukumu yao, wakayaacha majukumu yote, wakaja wakakaa vumbini kama hivi, mkatulizana, mkaona mko katika sehemu nzuri sana, hakuna kilichowakalisha. Na hisi ni nidhamu kubwa mnayoishi na mdogo wangu, naonekana mnaishi naye vizuri. Tumwombee Mwenyezi Mungu ampe kheri kijana huyu, na hajafaulu huyu kwa sababu ya radhi za shekhe wake baba yake, na hajafaulu kwa sababu na sisi pia tuna radhi naye pamoja na wenzake wote walio hapa wanaokaa naye. Yuko mdogo wangu wa mwisho kuzaliwa akiitwa Ustadhi Abdulaziz, na amefunga madrasa juzi juzi, sijui yuko Mishawi, nadhani yuko. Hebu simama bwana, watu wakufahamu. Simama bwana, na wewe tunataka madrasa yako tuione, au sio? Basi unaona hivyo, hawa wote ni ile heri na jinsi mnavyokaa, lakini hususan katika mji wa Manyoni, jambo linalofurahisha sana.